Surveyors, kila mtu aje aonyeshwe pale mahali ambapo ni pake.
Kwingineko, maafisa wa serikali kutoka Wizara ya Ardhi na wasimamizi wa misitu na wale maafisa wengine kutoka Tume ya Kitaifa ya Ardhi nchini NLC katika eneo la Kimondi kwenye kaunti ya Nandi walikuwa na wakati mgumu kujibu maswali kutoka kwa wakazi wa kijiji cha Koiben katika eneo bunge la Ingwen ambao wamesalia kuwa maskota kwa miaka 29 sasa bila kupata hati miliki za ardhi. Wakizungumza kwenye vikao vya kusikiliza maoni ya umma mbele ya kamati husika ya malalamishi hayo katika bunge la kitaifa, wameshangaa ni kwa nini serikali za marais waliotangulia zilikosa kuwakabidhi hati hizo miliki, ili hali kuhamishwa kwao maeneo hayo na yale ya Chepkweu yalikuwa ni mpango rasmi wa serikali wa kubadili makazi ya wenyeji hao. Naibu mwenyekiti wa kamati ya bunge hilo ambaye ni mbunge wa Turbo Janet CTNA na mwanachama wake wakiwataka pia maafisa husika kutatua masuala hayo mara moja.
Is a national disaster. We deserve this title deeds like tomorrow morning. Why do I say this? Ukitaka kufanya maendeleo hapa unaogopa, manake hili ni shamba la serikali. Nimesema wazee walidanganywa. Mna gazeti ile ikuwe forest, mna gazeti ikuwe forest where we were owning legally, surely. And then penye mnatuleta sasa ni forest yenu bado.
Everyone that is a rightful owner of a particular place must be settled and issued with a title deed. Si ndio? Hawa ni kina nani ambao wanataka kumiliki hiyo ardhi ya extra 300 acres ambayo imechelewesha watu wa Koibem na Ngere kupata title deed zao? Kama hawa watu wawili, watatu, wanne ambao wamesababisha the rest of the hundreds hata thousands of people kutopata title deeds, hiyo haiwezekani.
Taifuatilia mpaka Koibem wapate title zao. Kama kuna kitu rahisi, it is this one. It's a matter of just replacing forest and the land. Na mkuwa mnaomba, mlikuwa na shamba kwa mlima huko. Honestly, you had your land and titles. It is the government that is supposed to be sorry.
Huku